Fight yetu ya 10 usiku wa PMBET Ngumi Kitaa PTA 77 ni hii hapa fight ambayo inakutanisha Ilonga Daniel dhidi ya Fahad Seif. Ilonga Daniel ni huyu aliyevalia bukta nyeusi ikiwa na stripes nyekundu ama mistari nyekundu, gloves zake zikiwa ni nyekundu, akiwa anawakilisha red corner. Lakini kwa upande wa Fahad Seif, yeye amevalia bukta nyeusi, mistari meupe na glove zake zina weupe na weusi. Yaani hawa wamemetisha glove na bukta zao kila mtu, lakini yeye Seif akiwa anawakilisha blue corner.
Naam.
Kizuri kuhusiana na hii fight, hawa wote hii ni debut yao kwenye professional boxing.
Naam.
Mapema mapema I say Ilonga Daniel alitaka kumaliza shughuli asubuhi, lakini Fahad Seif akamwambia kaka, haiwezekani, Mbagala iko mabegani na kuna watu nimekuja nao, kuna familia yangu hapa, haiwezi kawa mapema kiasi hicho.
Naam.
Lakini kuna mgawanyiko kwenye fight hii, kuna mmoja anashambulia, lakini kuna mmoja bado hesabu zake hazijakaa sawa.
Naam. Ya, ni mfumo wa kiuchezaji tuseme kwamba walioingia kwa mabondia wote wawili. Bado unaona kuna kitu bado kigeni, wao wenyewe pia ni wageni katika professional boxing. Kuna vitu ambavyo vinafanywa lakini kufanya kwao bado havijakuwa katika ule ubora ambao watu wengi tumekuwa tukiutarajia. Lakini kwa kitu kidogo ninachokiona kwa Ilonga ni bondia ambaye yuko physically fit, ana nguvu, lakini pia anao uwezo wa kupokea punch. Kwa upande wa Fahadi anajaribu kidogo kuzunguka kwa kutumia miguu yake, pia ni footwork yake, lakini bado hajaonekana kwa bora. Yaani ule uwezo wa kujiamini kwa kuachia mikono na kuangalia ni eneo gani naweza nikapiga punch au eneo gani naweza nikarusha nikatoa mkono ili mradi niweze kuscore. Hicho kitu bado hajapata ile rhythm ya kujiamini. Kwa hiyo ni fight ambayo bado hao wote ni wageni, lakini Ilonga anatumia ule uwezo wake wa nguvu, uwezo wa kuvumilia ngumi, ndio kitu ambacho kinachomfanya kuwa bora kumzidi mpinzani wake Fahadi.
Ilonga anatumia uwezo wake kumzidi Fahad. Ni fight ambayo ina round 4, fight ambayo ni debut kwa mabondia wote wawili. Hivyo utakachokiona hapa kuna ugeni fulani hivi kwa kile ambacho kinaendelea, kila mtu akiwa ni mgeni kwenye professional boxing, lakini tulikwambia sisi hatuchagui, hatubagui. Kama una uwezo unapewa nafasi na unaonesha kile ambacho uko nacho, na ndicho ambacho unakiona kwa Ilonga na Fahad Seif. Justa Julius,
Yes, Raymond Elias.
ubora wa maisha kutoka PMBET, tunafanyeje fanyeje?
Ubora wa maisha kutoka PMBET ni kupitia sehemu moja tu, ni kupitia kwenye promotion zake tofauti tofauti, ni kupitia kwenye Royal Win Plus ambayo inatoa Toyota Harrier 15 kila siku pamoja na pesa taslim kila siku. Lakini ubora wa maisha pia upo kupitia zile spin 100 bure ambazo zinatolewa kwa ule mtu anayejisajili mara ya kwanza. Lakini ubora wa maisha pia upo kwenye Super Sports ambapo huku kwa wale ambao maafisa wabashiri, mafundi wa mikeka, huku pia ndiko ambako wanapata ubora wa maisha kwa kuendelea kutengeneza mikeka kupitia PMBET, huku wakiangalia zaidi zile ambazo washindi wanatoka kila wiki, na usisahau ya kwamba kila baada ya wiki 5 Toyota IST inatoka, lakini kwenye hizo kila baada ya wiki 5 kuna kila wiki ambapo washindi wanatoka huku wakiondoka na mkwanja wa kutosha, mkwanja mrefu sana. Kwa maana hiyo, hayo yote niliyozungumza hayatakuwa na maana kama nisikutajia sehemu ambapo unaweza kuyapata mambo mazuri na makubwa kutoka PMBET ni www.pmbet.co.tz au kubonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli.
Bwana, round ya pili ya fight yetu hii, fight ya maana, fight dume kweli kweli, fight ambayo inawakutanisha Fahad Seif dhidi ya Ilonga Daniel, ndio hii hapa. Na kukumbusha hii ni debut fight kwa mafaita hawa wote, hivyo basi chochote ambacho utakiona, jua kwamba ni ugeni wa mabondia hawa, lakini wana promise kwamba inawezekana wakaja kuwa bora zaidi hapo baadaye. Lakini Tuendelee kutizama kile ambacho kinaendelea hapa. Hii ni fight ambayo ina round 4. Munir Nadir, fight yenye round 4 ya watu ambao ndo kwanza wanaanza career zao.
Naam. Ya, na kwa upande wa ni fight ambayo kwa sasa imeamua kujigawa. Kwa upande wa Ilonga, yeye ameamua kuwa very aggressive kwa kucheza ndani huku akifanya mashambulizi makali makali, lakini kwa upande wa Fahadi ameonekana akicheza kwa kufanya mitembeo, anajaribu kubox, lakini kubox kwake kitu ambacho kinachompa faida ni uwezo, ni at least ni uwezo wa miguu yake, yani kwa upande wa footwork yake, yani uwezo wa kuchanganya miguu na zile movements zinamfanya kidogo kuweka gap la nafasi dhidi ya mpinzani wake Ilonga ambaye amekuwa akimwinda. Uwezo wa kutoa jab kupitia mkono wake wa mbele, lakini pia kuinda umekuwa bora kwa kiasi fulani, licha ya kwamba mkono wake umekuwa ufiki katika maeneo husika. Laiti kama angekuwa na uwezo kuachia kwa kunyosha mkono zaidi, akilega kichwa cha Ilonga, angeweza kidogo kuscore ngumi mbili tatu, ila anachukua tahadhari kutokana kashajua mpinzani wake Ilonga ana nguvu kumzidi yeye, lakini pia uwezo wake wa kupokea punch ni mdogo, ndio maana unamuona anafanya zile movement, anatembea kuweka gap la nafasi ili bado aweze kumzuia mpinzani wake Ilonga kuingia ndani na kufanya mashambulizi makali makali.
Anamzuia mpinzani wake kuingia ndani na kufanya mashambulizi makali makali. Lakini nikukumbushe tu, mashambulizi makali ambayo unatakiwa wewe kuyafanya ni kushare link ya PMTV bwana.
Naam.
Endelea kuwatembezea link kwa sababu sisi tupo na wewe kwenye kila eneo ambalo unalitaka. Tuna burudani, tuna siasa, tuna michezo, tuna tournament mbalimbali na tuna ngumi, vitu kama hivi. Lakini pia ukiwa unafuatilia PMTV hapo hapo unapata michongo ya kupata pesa kupitia kampuni nambari 1 kwenye masuala ya ubashiri, ikiwa nazungumzia PMBet. Lakini oho, oho, Ilonga Daniel bwana Fahad Seif hayuko pahala pazuri mpaka sasa.
Ya.
Na nashukuru kengele kwa sababu rhythm ambayo Ilonga Daniel alianza kuipata ilikuwa inaonekana inaendelea kuwa hatari kwa Baraka, kwa Seif Fahad.
Naam.
Ilonga Daniel akiwa ni mgeni, lakini anaonesha ana vitu ambavyo akiboresha kidogo atakuja kuwa bondia mzuri.
Ya.
Nguvu yake inaonekana ina nguvu kiasi chake, lakini pia physical appearance bado inaonesha ni mtu ambaye anafanya mazoezi muda wote.
Iko vizuri. Naam.
Kwa hiyo future yake ni promising kwa watu ambao wanapenda kusema.
Ya.
Lakini leo hii anapigana na Seif
Fahadi Seif.
Fahad Seif ambaye ana tagi kubwa sana huko mjini YouTube.
Naam. Ya, comment ziko nyingi sana.
Kuna watu walikuwa wanamfuatilia sana jini wao. Unajua jina maarufu la Fahad Seif ni jini,
Naam.
lakini so far bado hatujauona ujini wa Fahad.
Ya.
Inawezekana kwenye raundi hizi mbili, kwenye raundi ambazo zimebaki tukamuona ujini wake na akafanya ubora, kwa sababu wanasema ngumi sekunde moja tu, sekunde mbili mtu anaweza akakubadilishia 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 matokeo.
Naam.
Na hili unalolisikia ni vibe la mashabiki wa Fahad, yaani kwenye watu tu basi Fahad ana watu.
Naam. Ya, bado kuna watu wanaomwamini na wanaamini kile anachokifanya.
Oh! E bwana, fight ni nzuri na inafurahisha kwa wale ambao mlikuwa mnataka mumuone Fahad Seif ama jini. Tumepata comment nyingi sana mkimuulizia Fahad. Ndio huyu aliyevalia bukta nyeusi, glove nyeupe, akiwa anawakilisha blue corner. Lakini kwa upande wa Ilonga Daniel ni huyu aliyevalia bukta nyeusi, stripes nyekundu, akiwa amevalia glove nyekundu, lakini pia akiwa anawakilisha red corner. Fight na mashabiki sio mjini YouTube tu, mpaka humu PTA Sabasaba bado watu wana mashabiki zao.
Ya. Naam.
Na Fahad kama nilimwangalia vizuri wakati anaingia, aliingia na familia.
Ya, aliingia na familia yake katika fight ya kwanza, lakini kitu ambacho kidogo ninachomuona Fahadi anajaribu kuonesha kidogo kwamba naweza nikapambana nikamaliza hii fight, Kutokana na raundi ya kwanza aliangushwa, lakini akarudi mchezoni. Raundi ya pili alionyesha kuzidiwa, lakini akabadilisha aina ya mchezo, akanatembea. Kutokana na mpinzani wake Ilonga ni bondia ambaye ukimwangalia tu mwili wake yuko physically, alafu anaonekana ni bondia mwenye nguvu. Ndio maana unaona kuna muda jamaa akichanganya ngumi kumpiga Fahadi, Fahadi anayumba kutoka jamaa ni power punch, ana nguvu katika mikono yake. Ndio maana katika misingi ambayo katika aina ya uchezaji alikuwa nao Fahadi, ile zile movement, kutembea, kudanganya, kuingia kama anapiga kidogo inamnufaisha kusurvive katika raundi kadhaa, lakini kwa namna fulani mpinzani wake Ilonga uwezo wa nguvu zake na uwezo wa kupiga punch umemfanya kuwa bora kuliko Fahadi ambaye anajaribu kidogo kuweka mitego, kupiga ngumi moja moja kwa ajili ya kuscore, lakini bado nguvu za mpinzani wake zimekuwa zikimpa wakati mgumu katika raundi kadhaa.
Na bwana Ilonga Daniel yeye kilo zake ni 78, sehemu anayotoka ikiwa ni Mbagala, jimu anafanya mazoezi ni kwa Matumla.
Sawa sawa.
Ilonga anafanya mazoezi kwa Matumla bwana.
Ndio maana aliingia na Mohamed Matumla.
Lakini pia jina lake maarufu anamuita Tyson.
Naam.
Jina kubwa hilo.
Tyson mrefu.
Lakini kocha wake anafahamika kama Eddie. Lakini kama ulivyoweza kuona hapo, kengele ilipogongwa Ilonga anacheka. Ina maana anaamini amefanya vizuri zaidi kuliko mpinzani wake, lakini bado kuna raundi ya 4 na ya mwisho kwenye fight hii ya leo. Lakini kwa upande wa Fahad Seif, yeye pia anatoka Mbagala.
Naam.
Kwa hiyo hii ni dabi ya Mbagala.
Dabi.
Kwa hiyo hii ni dabi ya Mbagala. Dabi ya Mbagala, dabi ya Mbagala ndio kitu ambacho kinaendelea hapa.
Seconds out of the ring, round ya
Round ya 4 na ya mwisho ndio kitu ambacho tunasubiri hapa. Nilikuwa nakupitisha kwenye wadhifa wa Fahad Seif ambaye yeye kilo zake pia ni 78, sehemu anayotoka ikiwa ni Mbagala, jimu anayofanyia mazoezi ikiwa anafahamika kwa jina la Sambo, jina lake maarufu au la oh! Clean light imefika.
Naam.
Jina lake maarufu likiwa ni Jini, kocha wake akiwa anafahamika kama Kidebe. Lakini kama nilivyoweza kuambia hapo awali, hawa wote ni mechi yao ya kwanza kama professional boxers. Hivyo basi tuendelee kutizama nini kitaendelea. Hii ni raundi ya 4 na ya mwisho. Munir
Ya, unaona kitu ambacho anachokifanya Fahadi ni kumaliza pambano lake la kwanza kwa heshima. Amecheza na mpinzani ambaye amemzidi kitu muhimu au vitu muhimu viwili kwenye upande wa nguvu na uwezo wa kuvumilia. Lakini umeona kwa namna fulani katika raundi ya kwanza aliangushwa akarudi mchezoni, lakini pia kuna baadhi ya mashambulizi anajaribu kuyakwepa kwa kutumia miguu yake. Kwa hiyo ni bondia ambaye kama akitengenezwa au akiongezea baadhi ya vitu anaweza kuja kwa bondia mzuri. Kutokana na fight ya kwanza hatuwezi kumlaumu sana. Licha kwamba pia tunaweza pia tukamsifia ubora wa mpinzani wake. Mpinzani wake ana ufundi wa kutosha, sio kwamba ana vitu vingi uchezaji, ila ametumia kile kidogo alichojaliwa, uwezo wa nguvu, ile aggressive yake, kucheza ndani, kumbana mpinzani na kufanya mashambulizi makali makali. Ndio kitu ambacho kitamfanya Ilonga kuwa bora kumzidi mpinzani wake Fahadi.
Ilonga ameendelea kuwa bora kuliko mpinzani wake Fahad, japokuwa wote ni mara yao ya kwanza kupanda kwenye ulingo wa professional boxing.
Naam.
Nipo hapa na mwanadada Justa Julius, ana utuli, utuli unanukia kweli bwana. Ili na mimi nipate pesa ya kupata utuli unaonukia hivi, nafanyaje mama?
Sehemu ni moja tu lei.
Nimechoka mimi.
Sehemu ni moja tu. Unajua siri ya mafanikio ya kwanza kabisa ili hizi harufu za ajabu za ajabu zikukwepe, usitembee kwa miguu bwana. Ukitembea kwa miguu tu usitegemee hivi vitu vingine vyote unaweza ukajipulizia, lakini vikaondoka tu na upepo.
Dawa za mbu.
Unaona sasa mambo yakawa ni mengi kweli kweli. Kwa hiyo inabidi kwanza umiliki gari, na gari unamiliki kupitia PMBet. Huko ndio unapata magari ya uhakika kabisa. Kiewa cha ubaridi fulani hivi, KSC fulani hivi kalikonyooka, mambo yanakuwa murua kabisa, na unayapata kwenye website ya pmbet.co.tz. Kwenye website wanapata wale wote ambao wanacheza kasino kuanzia shilingi 500. Game yote ya kasino ambayo unaifahamu wewe hivi sasa tunavyozungumza hapa. Nitakuja kukutajia game ambazo zinapatikana kwenye Kwenye PMBet games za kasino ambazo mimi naamini ukizicheza hizo, yani huwezi kutoka patupu. Lakini kwa wale wanaotengeneza mikeka, unabonyeza nyota 149*23#. Hao ni wenzangu na mimi ambao ni mafundi mikeka. Sasa nilikuwa nazungumza kuhusiana na game ambazo unaweza ukacheza. Nikisema kwamba Aviator, hiyo ni game ya kwanza kabisa. Kwanza wote tunajua jinsi gani ilivyo hot. Lakini ya pili ni Seven and Fruits. Hii inawatoa washindi wengi sana. Lakini tatu kuna ile bwana inaitwa Burning Hot, ile Burning Hot. Sasa kwenye Burning Hot hapa ziko za aina tofauti tofauti. Kuna ile ya laini tatu zina kama mistari mitatu, lakini kuna nyingine laini nne. Kila mtu anaamini ni bahati yake hapa. Kuna ile 20 Super Hot. Bwana, huku kote unaweza kuokota pesa kutoka PMBet. Nenda kacheze kadri vile unavyoweza, anzia shilingi 500, kutia shilingi 200 sawa, utapata hela, lakini utaingia kwenye promotion ambayo itakufanya uweze kushinda totali. Sasa utakuwa umefanya nini? Ni bora ucheze spini moja shilingi 500 uwe na nafasi ya kushinda gari kuliko ucheze shilingi 200 200 ambazo zitakuongezea pesa, lakini sasa utaingia kwenye ile promotion ya kupata gari. Ama kama wewe ni mjanja, wajanja tunakufanya sasa. Kama unajua mimi pesa nilionayo labda nina buku kwenye akaunti yangu, napiga za 200 200 ili zikuongezea ile pesa inakuzidi kupanda na kuzidi kupanda, inazidi kupanda dau. Mwisho siku kila mmoja tunaendesha magari hapa mjini, tunaendesha magari makali, tunaendesha magari mazuri hapa mjini, na heshima inaendelea kuwepo na uturi unaendelea pia wa kutosha. Sijui nimekujibu.
Za ndani leo naanza kubeti. Bwana, tunachosubiri ni dagaa jaji
Kwa bora kinaonekana hichi ni bora, hichi kina style, hichi kina style, ndio tunaona.
Na mkononi na matokeo ya jaji wote watatu. Nambari moja jaji katoa 40 kwa 36. Jaji namba 2 katoa 40 kwa 36. Na jaji namba 3 katoa 39 kwa 48. Mshindi kwa unanimous decision ni kutokea red corner, Ilonga Daniel.
PMBet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.